Mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi na wewe tunaishi maisha magumu sana hapa nyumbani.
Najua.
Kama unaweza kuona, tulikuwa na TV tumeiuza, tulikuwa na sabufa nalo tumeliweka bondi. Baba mwenye nyumba naye pia hatudai hela yake. Kwa hiyo nilikuwa na wazo kidogo upande wako,
Wazo gani mume wangu?
nilikuwa naomba wewe na mimi tutengeneze business love.
Business lako
Yeah.
ndo kitu gani hicho?
Yaani namaanisha hivi kwamba ni wewe unatoka nyumbani hapa unakwenda kujiuza,
Mimi? Ni masikio yangu au na wenge?
sio kama nimependa.
Wewe mume wangu, mimi mke wako hivyo au umesahau?
Sawa,
Unawezaje kunituma mimi kazi za ajabu kiasi hicho? Na unajua kabisa maisha yangu, unajua ulikonitoa ni wapi. Nimedanga sana, nimejiuza mno. Nimeamua kutulia mimi na mume wangu, na ndio maana unakaa hata mia huna humu ndani, lakini mimi nakuvumilia. Unawezaje kunituma mimi kazi za ajabu kama hizo?
nisikilize basi, ni jambo jepesi tu. Yaani kinachotakiwa hapo, unakutana mwanaume,
Mimi siwezi. Yaani siwezi kufanya hicho kitu mimi. Nimekubali kuolewa, niache na maisha yangu, nishinde na njaa, niache na maisha yangu. Siwezi kufanya hivyo vitu.
basi una uwezo wa kufanya hicho kitu, ila cha msingi usiruhusu mwanaume yoyote akuguse mwili wako.
Sasa mimi naanzaje kufanya kumshawishi mtu kuwa na mtu akanipa hela yake alafu asiguse mwili wangu?
Inawezekana, mbona ni jambo dogo tu. Yaani unakutana mwanaume, unamwambia jinsi unavyomdanganya, unamlainisha nini, ila usiruhusu kugusa tu mwili wako, utafanikiwa.
Sasa naanzaje kumdanganya mtoto wa mtu nikamdanganya akanipa hela na asiniguse mwili wangu?
Jitahidi, unaweza. Mbona ni jambo dogo tu.
Sawa. Mimi nimekuita kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Sawa, mimi najua unanipenda sana na umenifuatilia kwa muda mrefu. Nilikuwa nataka nikwambie ile ombi lako nimekukubali.
Asante.
Ila nilikuwa na shida kidogo.
Shida gani?
Nilikuwa na shida kama 50,000 hivi unisaidie.
Sawa, ila mimi 50,000 sina. Na 40,000. Nitauza kwa sababu nakupenda.
Kweli? Nashukuru. Unakuwa uniamini. Wewe niamini tu Sam.
Basi poa, kawepo uje kesho nikatie.
Sawa, mimi nitakuja kesho. Kiamua kesho nakuja.
Basi poa.
Nije asubuhi jioni.
Asubuhi.
Umechekelea tu.
Kwa nini sasa?
Hii kazi itakuja kuniua. Kazi ngumu sana mume wangu, hiyo siwezi mimi.
Siwezi vipi?
Wewe unaona uongo kwa wewe kuweza.
Bana, hiyo sasa ndo kazi yetu ambayo sasa inatuweka hapa mjini.
Tutakuja kuuana mume wangu, mimi utakuja kuniua shauri yako.
Bwana, sikia. Yaani sio kuana. Yaani hapa ndio tayari tushapata maokoto au vipi? Maisha yetu yanakuwa mazuri. Au unasemaje? Ndio hivyo bwana. Au cha kuangalia maokoto yameingia kama hivi fresh tunafurahia.
Unachekelea mwenyewe, nimeenda kupambana hapo. Nimempiga kizinga cha 50,000, kalialia mwenyewe ana 40. Aya, kanipa 40, nimekutana na Majuma pale kakatela yake 10,000 uliomkopa juzi.
Sio vibaya. Sio vibaya. Sasa sikia. Hapa cha kufanya maokoto kwa sababu yashaingia, naweka hapa. Safi. Sasa hapo cha kufanya wewe, nenda kaangalia kwanza. Kule nini sijui mambo ya sauce kidogo au vipi?
He, aya ni mimi nitoke kazini tena nije nianze kupika.
Basi ashakuwa mengi. Ngoja nikaandae mwenyewe maana hapa leo nipata hela tena. Nashukuru sana ndugu yangu.
Ndio.
Maana umeniongea pakubwa sana. Nilikuwa nakuletea kile kiasi chako hiki hapa bwana.
Mm. Ah, ile mzigo wetu.
Sinajua.
Eh, ndio.
Tena mwanangu nashukuru bado umekitunza kipya mwanangu.
Eh, kama kawaida tunajua tena mazingira tena.
Ah?
Eh.
Da, bwana mimi nashukuru bwana.
Haina noma mwanangu.
Sema nini?
Eh.
Poa mwanangu, kwanza tuwae majukumu si unajua?
Ah, poa, mimi nipo kidogo hapa. Unajua tena.
Basi fresh mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Poa mwanangu.
Poa.
Poa. Kulikoni?
Baba, hii kazi kabisa ninaona tunakuelekea inaenda kunishinda kabisa. Yaani naona kabisa inanishinda. Yaani baba, mwanaume nimekutana naye leo, huyo kiboko. Kwanza unaweza kupigana? Unaweza kupigana? Maana yule ni muuni, yaani muuni, muuni, muuni mpaka muuni tena. Hapa nimemchenga chenga, nimemchenga chenga, nimemwambia kesho. Sasa hapo sijui sasa kesho kama nitaamka naumwa bandama, naumwa maini au naumwa ugonjwa wa moyo, sijui. Baba, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Umelitafuta, umelipata. Tusubirie kesho majibu. Unazimia? Mapigo ya moyo? Hii tena baba, si umenituma? Movie kamili bado, tusubiri kesho. Christian, asante kwa kunibeba bure.
Asante, nashukuru. Vipi jioni unakuja?
Ah, nitakuja.
Vipi utalala? Kwa nini hautalala?
Nitakuja tu kwa muda, nitakakaa, baadaye nitarudi nyumbani.
Silale mpaka kesho asubuhi. Haunipendi?
Nakwambia nani kwa mapenzi mkikesha ndo mnakuwa mnapendana.
Hamna, nimeongea tu.
Mimi nitakuja nitakaa, huo muda nitakaokaa mdogo utaenjoy.
Kweli. Basi nikumpatie kidogo.
Ah, bwana mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Sioni kama hapo tuko mtaani jamani.
Ah, poa.
Okay.
Fanya kweli basi.
Okay. Bye.
Thanks.
Loveness, karibu getoni kwangu.
Asante Christine.
Hapa ndio getoni kwangu. Kuwa huru. Unasema una shida ya shilingi ngapi hivi mama?
Christine.
Naam.
Mimi hapa nina shida kama 50,000 hivi. Nadaiwa kodi, alafu nje ya kodi pia kuna mtu ananidai, kwa na videni deni hivi hapa na pale.
Usijali mama, kwa uzuri wako ulivyo mrembo, nitakupatia laki.
Eh?
Kweli?
Laki?
Ndio.
100,000 2 mpaka 10.
Ndio nakupatia.
Oh my God. Thank you.
Umefurahi? Asante.
Asante.
Nashukuru.
Hai jamani, siamini.
Kweli?
Laki, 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 laki.
Ndio, serious kweli, nakupa laki.
Okay. Sawa.
Wewe malaya njoo hapa.
Wewe umenihitaji?
Wewe ni malaya tu kama malaya wengine.
Haya, mara ya mimi nimekuja.
Sasa umefanya nini?
Nini nini?
Nimeshuhudia kila mchezo ambao umeufanya.
Kwa hiyo
Ah, kwa unachukulia fresh.
mimi nachukulia poa watu.
Sikiliza. Mimi nina moyo pia unaniuma. Hapo kumbuka tumepanga ahadi nyingi. Sasa kwa nini unakiuka sheria?
Sasa wewe kwanza umepata wapi ujasiri wewe wa kuangalia show mwanzo mpaka mwisho? Wewe mama umeutoa wapi?
Oa wao, sikia. Mimi nina hasira, naweza nikakuchanganya sasa hivi.
Basi kama vipi tukaongelee nyumbani.
Ndio mimi nilikuagiza ukatafute hela, sio kwenda kusagamana na mshikaji. Yaani mimi naniuma, nashuhudia kabisa kwa macho yangu hivi.
Sasa wewe hebu nisikilize mume wangu. Mimi nimekuomba tu tukaongelee nyumbani ila wewe unataka tuongelee hapa. Basi ngoja niongee. Mimi wewe unajisahaulisha. Huu mchezo kwamba umenituma wewe mwenyewe.
Sawa, ndio nimekutuma, lakini sio kasagamana na mshikaji.
Sasa wewe mume wangu yule mtu mimi nimeenda nina shida ya 50,000 eh? Jinsi alivyonipenda, jinsi alivyojikomba humo ndani, kajitafuta humo ndani, kanipa 100,000. Uongo kwa uongo wewe.
Sikia wewe. Mimi sitaki unichezeshe hapo, mimi ni mwanaume, sitaki unapoongea mimi uonekane nitakuzingua mwanangu.
Bali mimi usinifokee. Uongo kwa wewe kuweza. Basi niache nirudishe hela za watu.
Sasa tuishi. Tukaongee.
Sio unavyonifokea barabarani. Mimi sipendi mambo yako.
Basi hapa hapa.
Alafu na usio unanifatafata kwenye miko zangu.
Nadhani haunifahamu. Ila leo tutafahamiana zaidi.
Ndio, sikufahamu. Kwani wewe nani?
Unamfahamu Loveness?
Loveness yupi?
Hauna mpenzi wote ambaye anaitwa Loveness?
Ah, ya naye.
Sasa Loveness ni mke wangu mimi. Kwa hiyo nachokuomba, achana na Loveness. La sivyo siku nyingine sitorudi kwa maneno hapa. Shukrani.